Hapo utaielezea hospitali tu. Kibet, nafasi hapa kwa Kenya, weka mkwaju ule umekaa kwenye kamba, wow, wameforce, imekubali. Alisumbuliwa Adrian Kipchirchir Kibet, lakini akaja kufanikisha Hassan Beja Kisao, nyota wa FC Leopards ya Kenya, amewagusa panapo umma Tanzania, wanawakumbusha maumivu Ngorongoro Heroes. Hassan Beja Kisao anawatanguliza. Hii hapa alibanwa Kibet, lakini akaja nayo nzima nzima. Hassan Beja Kisao aliwekwa chini. Lawrence Ouma Okot amewacha hoi. Wako kwenye umiliki Ngorongoro Heroes, wanawasachi Kenya ambao tayari wana bao moja. Tumbukiza mpira ndani ya box yule Ngorongoro Heroes wanaokaza kufanya, wana level scoreboard, bado wanaishi kwenye ndoto nzuri. Ngorongoro Heroes wana level scoreboard. Valentino Mashaka Kusengama anawaambia stand up. Tanzania supporters hawapoi, wanarudi mchezoni. Ngorongoro Heroes haijawa shughuli nyepesi. Ilikuwa hivi dhidi ya Uganda katika mchezo wa nusu fainali, wanafanya hivi katika mchezo wa fainali. Walijichanganya changanya Kenya, licha ya wingi wao bado hawakuwa makini katika eneo lile, na Valentino Mashaka Kusengama akasema hapana, tulieni hivyo hivyo. Akapiga ile free kick ambayo alianzishwa na Said Naushad Said. Nzuri sana ile move wanaitengeneza Ngorongoro Heroes, tumbukizwa cross, Mashaka Valentino watafanya nini hapa? Achia Shaka! Ni kama Musa anaichapa bahari ya Sham, wakatize wana Israel wanakaribia kilele cha nchi ya ahadi. Ngorongoro Heroes, Shakan Ibrahim Hamis anaifanya Tanzania inatikisika. Aliiweka kwenye deep freezer ikapoa na kumtii, ikakaa alipotaka, akafungua mguu wake wa kushoto na kupeleka maangamizi Kenya. Inauma kiasi gani? Kisha anawaambia shut up, na alikuwa radhi kuchukua yellow card, si kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Shakan Ibrahim Hamis, nyota wa zamani wa JKU.